Wewe Babu, kila kitu yote ambayo inaenda na Wajaluo, wakati chairman Mbadi alipewa paka ulimpiga. Saa hii hata Gachagua ambayo ni mkabila kabisa, apigangi wa Kikuyu wake ambao anafanya kwa serikali. Yeye akiamuka asubuhi anapiga tu Junet Mohamed, anapiga Wanga, anapiga Raymond Omolo, anapiga Opiyo Wandayi, anapiga Mbadi. Lakini wewe pia ambayo wewe ni hao ni watu wenyu, umejoin Gachagua, unapiga Raymond Omolo, Etio Goons, unapiga Mbadi, unapiga Opiyo Wandayi, unapiga Tandi, unapiga Wanga, unapiga Oburu. Wewe mtu mmoja unataka governor Nairobi, unataka senator, unataka governor Nairobi, unataka kingpin, unataka party leader, unataka kiongozi ya kila kitu, na wewe ndio mwerevu, wewe ndio kila kitu. Babu, sasa Wajaluo wote ambao wanafanya kazi hutaki, unaona? So umeniambia kwamba ukipata kazi wale watu wote Sakaja amefukuza, ameweka kwa kazi wote ambayo alitoa Dandora, Korogocho, Mathare, Huruma, wale wengine hawakusoma, wengine walimaliza shule, wengine hawakumaliza, wengine waliacha katikati. Sakaja ameweka kwa polisi. Inamaanisha leo ameweka kwa traffic marshal na wengine Kajo. Inamaanisha leo ukichukua governor wote utawafukuza, ikuwe Nairobi County sasa ni watu wa PhD na nini ndio traffic marshal na ndio Kanjo ambao wanafuatana na UCAS. Hiyo ndio nchi ambayo unataka. Na mimi nauliza Babu, sisi wajinga pia tunalipa tax, tunalipa ushuru. Mimi nakuuliza, sidhani wewe unamaanisha kwamba sisi watu wajinga pia tunafaa tuwekewe mali ya kulipa ushuru, na sisi pia juu pia lazima tuishi na tukule kama watu wengine. So sisi ushuru yetu inafaa ichukuliwe ama ichukuliwe tu ushuru basi ya PhD, kwa sababu hao watu wa PhD wananunua mkate 60 ama 70 kama sisi, wananunua maziwa 60 ama 65 kama watu wa PhD. Inafaa basi duka ya PhD na duka ya masters na black belt holders wale wanapiga ngumi pia wakuwe na duka zao, na sisi wajinga pia tukue. Hata kama ni mkate nyinyi mnauziwa mkate, so sisi tuuziwe 5 bob, kwa sababu sisi ni wajinga, tunafanyiwa favor katika nchi yetu, unaona. So mimi nataka nikwambie ndugu yangu Babu, nataka nikwambie, na hii nakwambia bure, na naambia Wajaluo wetu, mnaona tu Babu huyu alianza kupigana na Oburu, akapiga Raymond Omolo vile anainua goons, wale vijana ananunulia pikipiki, anafanya nini? Anasema Raymond Omolo anaua vijana, akishaua vijana anajengea mabibi zao nyumba. Anasema wakina Junet, anasema wakina Oburu afai kukuwa kiongozi wake, huyo ni mtu mzee. Alitoka hapo kabla hata Raila Odinga akufe. Wewe mwenyewe ulislapia Raila Odinga mesa. Kama hukuheshimu Raila Odinga na ukasema Raila Odinga kutoke. Mimi hiyo Raila Odinga ananiambia pale Hurlingham, hiyo next to hiyo nini hiyo Hurlingham next to hii nini inaitwa casino next hapo Hurlingham, akaniambia kama mapua yake mapua yake hapa ime nini wakati alianguka, akaniambia kwamba Babu ndugu yangu alimslapia mesa na akamwambia toke kama hataki kuwa president. Hiyo siku akipiga Mbadi mpaka akaingia chini ya mesa ya kwamba nataka chairman park. Baba Raila Odinga akaniambia na mdomo yake, huyu kijana amenitusi mimi kijana wa Oginga nikipigania hii nchi. Baba yangu Oginga alipigania akaikosa. Akakosa kuipata. Mimi pia ni kama nitakufa bila kuipata. Huyu kijana nitaona mahali amefika. Aliniambia kama tumekaa hivi, tulikuwa na mimi rafiki yangu Marco Londe wa Kagani, tulikuwa na Uhusu wa Siaya na mimi na the late ule jamaa alikuwa anaitwa nani? Ule bodyguard Udiwuor. Babu, leo unataka kutuforce ya kwamba lazima tukusupport na nguvu. Babu, sisi watu wa nje si watu wote utadeal nao vile ulikuwa unadeal na watu wa university. Watu wa university ni kuku ya grade. Wanapewa maji, wanaonyeshwa mahali wa kukula, wanalipiwa fee, wako tu pale kuzunguka tu. Hapo una deal, ukitaka kuwa kiongozi ya watu wote, unataka wajinga. Ndio maana Raila Odinga alikuwa anainua, alikuwa anazigizana na kila mtu. Alikuwa anapenda walevi, watu wachafu, watu wanauza mboga, watu wakora, watu wamesoma, watu wako na masters, watu hawana. That's why kila mtu alikuwa anapenda Jakom. Lakini wewe unataka kutuambia kwamba wewe unafaa kuwa tu na marafiki wale wamesoma peke yako, nao wanasoma pia. Babu, umekuwa university, utuambie, si mimi umesema mimi nimepewa board na mimi ni mjinga. Utuambie wewe kwa Embakasi tumekuwa since umechaguliwa, sasa unaelekea miaka 7 8. Utuambie watu ngapi kutoka Nyalenda wale umepea hata contract hapa ama umeandika mahali. Utuambie wale ulisoma na hao University of Nairobi, Wajaluo hata tribe nyingine ambayo ulipea mtu contract ama umeandika mahali ya kwamba huyu mimi ndo nimepea, tulikuwa na university nimempea kazi na amesoma kama mimi. Utuambie, unaona? Utuambie bado watu ngapi wanafanya contract. Juu contract ya Embakasi East inafanywa wewe na bibi yako, kampuni za familia bibi yako inafanya contract huko. BabuOwino, hata wale wa mama wanakufanyia tunajua vile umewaweka.
Uliwaweka wakakuwa wale wanashinda tu Babu kwa sababu wao manono wamejibleach hapo Embakasi East. Ulienda wengine wakawekwa, wakatombwa, wakarekodiwa, wawezi ongea. Wakijaribu kukupinga ni threats. Hii Embakasi East watu wanakupenda na si watu wajui kitu unafanya. Umewekea kila mtu uoga. Yule kijana, iko kijana bado ule ulimcon pesa ya kwamba kuwe mwanajeshi. Ulimcon karibu 500,000. Wakati huu kijana ulimcon akitaka kukudai ulimfanyia nini? Ulikuja ukamdanganya akashikwa na pembe za ndovu. Kama si ule jamani Otiato ambao ulimsema naye, huyo kijana alikaa jela miaka 3. Akitoka wakati Otiato alimsaidia juu alipigwa bonde ya 2 million, wakati alitoka hakurudi tena kukuuliza hiyo pesa tena. Unaona? Iko wamama ambao unadanganya na blackmail, unaweka wamama wengine wanataka contract kwako, wengine wakisafanya upuzi, wamewafix, wamelala na mtu amerekodiwa, hiyo pesa yao inaenda na walikuwa wanataka contract kwako. Babu, wewe tunakujua na umesema mimi ni mjinga na wewe ni mwerevu. Ile kitu nafanyia werevu wenzako ni mbaya kuliko mimi yenye nafanyia wajinga wenzangu. Mimi nakuuliza Babu, umesema ya kwamba wewe mimi ni mjinga sana ambayo sifai kukua na ukichukua kiti utanitoa. Mimi nimekubali hiyo kwa sababu wenyewe mimi ni mjinga. Kabla ujaji mtu lazima ufuate historia yake ama background, ujue kwa nini huyu mtu hakusoma, kwa nini huyu msichana anafanya umalaya, kwa nini huyu kijana amekuwa mwizi, kwa nini huyu kijana hakufika hapa. Unaangalia background. Hakuna mtu anaweza kataa kusoma ama anaweza fanya umalaya ama uizi kama environment ya area yake imemkubali ama environment inamfavor. Kama wewe ulipata hiyo opportunity, saa zingine ulisoma kwa era ya bursary na scholarships, unaona, ukapata hiyo nafasi, usipige nao kifua na isikuwe ya kudharau watu wengine. Na mimi naambia wanageto wenzangu, musikuwe na wasiwasi na msiogope na msijidharau kwa sababu BabuOwino amesema nyinyi mfai kupata kazi. Sasa mimi naambia vijana ambao wameandikwa kutoka Dandora, Korogocho na Sakaja, mjue huyu jamaa akichukua governor, nyinyi wote mtakosa kazi hiyo siku amechukua governor. Unaona? Na wamama ambayo pia wale wamama ambayo wamama yao maukas ambao wanauza, iko wengine watoto wao wale drop form 4, utawafanya nini? Utawafanya watoto wao nini? So mimi nakwambia Babu, mimi na hiyo jinga yangu, hakuna siku mimi nikikuwa mwizi niliwahi kuwa nikaweka msichana arepiwe na watu 12 kama nimemshikia bunduki kwa sababu ananipinga. Unaona, hakuna. We mwenyewe na hiyo somo yako na hiyo akili yako ulikuja ukaweka msichana kutoka kwa kina Gachagua ambao unaita fadhe. Huyo msichana ni daktari, either hapo Nyeri ama Kiambu. Uliweka wakati alikupinga, uliweka wanaume 12 mkarepu huyo msichana, akarepiwa kama umembebea bunduki, msichana msaperi. Unaona? Na akarepiwa na ukamuzia uoga. Unaona, huyo msichana hizi kanyaga hata hapo nini. Dakika mwisho ukashikanisha kijana mwingine ndiye akawekwa ndani. Huyo kijana mlisoma naye na ni Mjaluo kutoka huko Kisumu ambaye unasifu, ako ndani sasa ina rape, na ambaye wewe mwenyewe ndio uliwekea huyo msichana bunduki na akarepiwa na watu 12. Unaona? Mimi sijaifanya, mimi na hiyo jinga yangu na hiyo wizi nilikuwa nafanya, sikuwahi fanyia mtu mwingine hivyo. Na wewe ulifanyia msomi mwenzako msichana ambaye sasa hii bali huyo msichana hiyo yako hiyo kitu inamtocha. Unaona, inamtocha vile unatocha sasa hii DJ Elvo eti wa Kenya. Mtu anakuja kusema kwa live TV ya kwamba alipiga DJ Elvo risasi lakini eti ameshatumia 70 million. Wakenya nyinyi, Babu anajuanga yeye ni mwerevu peke yake Kenya. Mwende mpige hesabu. MP hapa Kenya salary ni 1 million. So 1 million Babu sasa ameenda 6 to 7 years, 6 years tangu akuwe MP, karibu 8 years. So mimi nataka niwapige 70 million. Babu ametoa wapi ya kushughulikia DJ Elvo 70 million? Inamaanisha hii pesa either anatoka kwa CDF, hiyo pesa ambayo inafaa isaidie watu wa Embakasi, barabara, hospitali, nini, masukulu, shule, nini, basari na nini na nini, hiyo anakata kwa ile mesa ambayo kufikiria haraka vile anasema anafikiria haraka, angefikiria polepole, hiyo pesa ingesaidia watu wa Embakasi East. Lakini juu anafikiria haraka na ujinga haraka, alipiga nao kijana ambaye hana uwezo kwa sababu ya mwanamke, kwa sababu matako ya mwanamke, alafu anakuja kwa live TV anasema eti huyo kijana alitumia 70 million. Iko life ambayo ina worth hata 1 billion. Inamaanisha wakina Uhuru leo wakipenda wanaweza ua kila mtu kwa sababu wako na pesa, wanaona nchi. Kama mtu tu ni MP anapiga mtu risasi na anajisifu, anasema ya kwamba alimshughulikia. Sasa yeye anatombana, huyo kijana hawezi tombana, huyo kijana hawezi kuwa na familia yake, huyo kijana hajui kama kuna mtoto, hawezi ongelesha na mtoto wake vizuri, hakuna kitu. Sasa hii ni mtu anatoleswa, anapelekwa kwa choo, ananiniwa, Anavalishwa, anafanyiwa kila kitu. Mtu alikuwa anatafutia pesa, mtu anakuja na Wakenya bado wanasema eti Babu huyo ndiye anaweza walinda. Sasa zile kijana mwingine nayo hawezi fanya kitu yote. Yeye hata raia dunia, hata basange kufa. Babu anakuja kwa Live TV anasema eti alimpiga na Ikolo mara mbili. Eti Ikolo ambaye imekubali ukipiga mtu na umsimamie. Sasa hiyo haya inamaanisha wale watu wa ghetto, mimi mwenyewe na hiyo jinga yangu sijaichukua kisu, wale wanamkosa, wananikosa ni wadunge. Lakini wewe na hiyo refu yako ambayo unasemanga una pump pale mnaononga ukijisifu eti I want to pump knowledge in your head. Yaani uliona tu unge pump knowledge ama wisdom kwa nani, kwa DJ Elvo, uliona tu pump risasi kwa shingo yake. Hiyo ndio kitu unataka kila mtu akue. Na hiyo mimi ujinga yangu sisi fanya kitu kama hiyo. BabuOwino, na hiyo urefu yako tumejua wewe ni mwerevu. Mimi nakuuliza na nakuuliza tu, Gachagua ni mkabila sana, lakini hautawahi pata Gachagua akipiga watu wao ambao wako kwa serikali hata moja. Hata moja apigangi. Lakini wewe
Ladies and gentlemen,
Eric Omondi hapa, President of Comedy Africa.
Yo, yo, this is Kushman Pedi wa Magenge.
Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima?
Subscribe to
Kwa stori za nini?
54
Across all social media platforms.
Hapana kuchanganya.
Na huyo ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.